Kuna wishi na wewe. Usisumbuke kipenzi.
Sana.
My love. Kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru Mungu kunipatia mwanamke mwenye sifa za mke kama wewe.
Thank you, sweetheart. Hata mimi najivunia kuwa na mwanaume wa shoka kama wewe.
Wow. Hayo ndio mapenzi ya kweli. Na mimi nipende kuwashauri kitu kimoja.
Ni kitu gani hicho kaka? Maana wewe una za kufurahisha sana.
Mnatakiwa kuoana haraka sana iwezekanavyo. Maana sio kila mmoja anapenda kuiona furaha yenu. Wengine wanatamani kuona katika magomvi.
Ni kweli shemeji. Ndio mshauri mdogo wako afanye hivyo. Maana hata mimi natamani sana kuitwa mke wa Uwezo.
Naelewa sana. Na hicho ndio kipaumbele changu cha kwanza from the
Shem, karibu chakula.
Asante Shem, mimi nimeshiba.
Brother. Hao upendi ugali mlenda.
Hapana, yani katika safari nimeanza nimetoka nimeshakula mara ya kwanza. Kwa hiyo niko vizuri. Na hivyo hiyo mboga ndo naipenda, ndio mboga ya Tanzania hiyo.
Hata suna.
Hapa ni nyumbani kila siku nakulaga. Kwa hiyo ondoa wasiwasi ndugu yangu.
Hongera sana kwa kumaliza masomo yako.
Thank you brother Mayongo. Alafu kaka, nilikuwa naomba nikuombe kitu kimoja kama hutojali. Kwa kuwa nimemaliza chuo, nilikuwa naomba niende nyumbani nikawasalimie japo wazazi.
Yaani bado unawaza kwenda kudeka kwa mama? Yaani watoto wa mwisho bwana. Sasa iko hivi, nimekuita uje hapa, nina maana. Mimi tayari nimeshapata kazi na nina mshahara mzuri tu, na kwa kuwa tulizaliwa wawili kama mboni za macho, naahidi kukutafutia kazi. Sawa dada?
Okay. Vipi? Niandae chakula gani? Maana nilikuwa nishazoea zamani ulikuwa unapenda ugali samaki. Sijajua sasa hivi, maana nyakati zinabadilika.
Mimi sijabadilika, yaani hivyo hivyo.
Mwanangu Suzana, hivi una mpango gani na huyo Uwezo wako? Maana siwaelewi kabisa. Kwa kifupi sikuelewi wewe wala yeye, mnanichanganya.
Tuko kwenye mpango wa kuoana. Na hivi punde tu utapokea posa.
Na iwe kweli, maana nyie mabinti wa siku hizi mnaongoza sana kwa kuongeza sifuri mbele. Utakuta mwanangu umeshadanganya kidogo tu mama umejiachia. Na mwisho wa siku ukiachwa unabaki na aibu hapa mtaani.
Mimi mwenyewe namkubali Shemu Uwezo, maana huwa ananiletea chips kabla hajamuoa Suzana. Je, akimuoa si ndio atakuwa mlabata mzuri?
Kelele pumbavu wewe. Hem, funga bakuli lako. Yaani sisi watu wazima tunaongea na wewe mtoto mdogo unachangia. Yaani matoto ya siku hizi sijui yakoje yani.
Hata wazazi wa siku hizi sijui wapoje. Wazazi wa zamani walikuwa wakitaka kuongea jambo nyeti, walikuwa wanaondoa watoto wao kwanza.
Unaelekea wapi?
Naelekea mjini.
Okay. Kaa twende, kwa kuwa na mimi naelekea mjini. Ila mimi sio boda. Niko kwenye mizunguko yangu. Vipi? Vipi? Kuna shida kwani?
Nimesahau simu yangu nyumbani. Halafu ni muhimu sana. Kwa hiyo turudi nikachukue.
Hapana. Mimi siwezi kurudi huko kwa sababu nina mzigo wa watu na inatakiwa niufikishe haraka sana iwezekanavyo.
Wewe kaka vipi? Kwani nimekwambia unaenda bure? Si unalipwa?
Ni sawa. Lakini nishakwambia toka awali kuwa mimi sio boda. Ni kipi hapa usichokielewa?
Haya, kata hela yako. Na wala wako niambie hauna change.
Dada, hivi nadhani kila mtu anasubu na nyinyi watoto wa kishua. Kwa taarifa yako, sihitaji chochote kutoka kwako. Niko nakupa rifi tu. Kwa hiyo sina mpango na hiyo hela yako.
Dada samani, habari yako?
Salama, kwema?
Ya, kwema. Kuna mzee mmoja anaitwa Sheikh Kaponye. Nimeelekezwa anaishi katika mitaa hii. Sasa sijui unaweza kuwa unamfahamu.
Hapana, simfahamu, maana mwenyewe sio mwenyeji mtaa huu.
Oh. Kwani wewe unaishi mtaa gani?
Naishi mtaa wa tatu kutoka hapa.
Okay. Asante. Samani tena. Mimi naitwa Mr. Mayongo. Sijui mwenzangu unaitwa nani.
Okay, naitwa Suzana.
Vipi? Naweza nikapata mawasiliano yako kama hutojali?
Kaka, wewe umekuja kumtafuta Sheikh Kaponya au umeletwa na mambo yako mengine? Sorry, mimi sigagi namba kwa watu nisiowafahamu.
Mwamini? Wewe Mwamini?
Asema.
Mwamini. Yaani mimi napiga makelele kule ndani kumbe uko hapa tu nje na unasikia umenyamaza. Haya, nani kaingia chumbani kachukua hela yangu?
Kwani shilingi ngapi mama?
Yaani nimeweka 2000 yangu maskini ya Mungu dagaa mmeshapita nayo jamani.
Mama, ndio maana serikali inawashauri mwe mnaweka hela zenu benki. Ona sasa umepoteza kizeni.
Yaani mimi shilingi 2000 nikaweka hela benki, si ndio? Alafu au utakuwa umechukua wewe Mwamini. Hem tuone. Jamani, si 2000 yangu mimi jamani. Yaani kwa ndio najifunza wizi. Jamani, mtoto kanishinda mimi tabia jamani.
Ehe, ngoja nimuigizie mkaka afu nimchume hela.
Wewe katoto. Unalia nini?
Toka jana sijala na njaa kweli.
Kwa hiyo kinachokuliza ni njaa tu. Kwa hiyo nikikupa hela utanyamaza, utalia.
Ndio nilobakia nayo hiyo hiyo 500. Kwa kanunue kitu chochote cha kuweza kuweka utumbo kaa sawa, usipate njaa sana. Kama hata vitumbua. Sawa.
Nyo, mwanaume mzima atembea 500 mfukoni, yaani bado ungekufa tu.
Wewe mtoto, unanivunjia heshima. Hujafunza kwenu eti? Wewe sasa nikufundishe.